Mmeanzisha kitu kizuri ambao kinasaidia vijana na sisi pia pamoja na waandishi wa habari wengine, maana kuna kada zingine ambao sio za kiuandishi wa habari na wao wanapata hayo madini. Nishukuru pia meza kuu Bakari Machumu kutoka Mwananchi, dada yangu Aisha Dach TBC, pamoja na mwalimu wangu Daktari Darius Mkizo. Kwa hiyo mlivyokuwa mnakula hayo madini na sisi tuliyapitia. Nakumbuka neno la mwisho aliniambia, usiposoma vizuri utarudi kijijini unaenda kuuza karanga. Sasa nilisoma wala sijarudi, niko huku mjini, niko na watu. Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima usome, na elimu tumeambiwa haina mwisho mpaka wewe uagane na dunia. Kinachofuata ni kufuata yale ambayo yanatakiwa kufanya. Habari za biashara na uchumi ni ngumu, lakini natakiwa ziandikwe kiurahisi zaidi ili ziweze kuwa nyepesi. Mtu anaweza kuandika zile namba nyingi, mtu anasoma ameshtakiwa kwa kuiba zaidi ya shilingi, ameona namba pale hiyo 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 hiyo, anaishia hapo. Kwa hiyo badilishe namba kuwa maneno na kuwa rahisi kusomeka zaidi, ili hata wale wa chini kabisa wanaweza kusoma na kufuatilia. Kwa hiyo niwashukuru sana tena na washiriki, na mimi nimepata kile ambacho mlikuwa mnakihitaji. Asanteni sana. Karibuni DSJ. Yule dada wa HR, karibu DSJ tuje kufundisha, sawa, ili uwe mwandishi. Asante sana.
Asante sana, asante sana.
You are watching DSJ TV, the College Television.